Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za michezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club Mwarabu ambaye anakuja kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan juu ya mdhamini ambaye aliweka bilioni 38 ameanza kule kule South Jairut. Mwarabu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Kwema sisa kwako.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mwarabu, zile kelele ambazo upande wa pili walikuwa wanasema kuwa jezi zenu zimejaa mabango, mabango yamekuwa mengi kwa hichi ambacho jana Simba Sport Club imekifanya kule Johannesburg, kuingia makubaliano na mtengenezaji wa jezi ambao anafanya vifaa alikuwa na hudumu kwenye klabu ya AS Roma na amekuja upande wa pili Simba Sport Club. Pengine hichi ambacho upande wa pili walikuwa wanasema jezi zenu zina mabango zina hivi kuelekea msimu unaoanza, Jayrutty kadhamiria
Mi sioni mabango yakipungua. Sioni kabisa mabango yakipungua, kwa sababu yale mabango ni pesa ile. Kwa hiyo mabango tutarajie tu yataongezeka.
mabango.
Tutarajie yataongezeka kila sehemu. Yaani ile jezi itachafuka kila sehemu. Na mabango yale hayaandikwi tu. Lazima utie hela ndo uandikwe kwenye jezi ya Simba Sports. Na hela siku zote inaenda kwenye hela. Yaani mwenye nacho ndo anaongezewa.
Kwa kile ambacho upande wa pili ambacho walichokuwa wanasema Simba Sport Club kwa sasa hivi mnazidi kuonesha ukubwa wenu sasa.
Ndio maana uwekezaji, yaani mpira uhitaji longolongo, mpira ni pesa. Yaani mpira ni pesa. Sema mwanzo walikuwa wanafaidika wajanja wachache. Lilikuwa shamba la bibi, kila mtu anachuma anavyoweza. Lakini sasa hivi watu wako serious, unatia pesa ili upate pesa. Na kama ikiwezekana aimarishe sana, yani akifanikiwa kuzuia jezi feki, yani hiyo bilioni 38 atairudisha mapema sana. Ndani ya msimu mmoja miwili atakuwa asharudisha hela yake, kwa sababu hivi vilabu viwili ni brand na vinajiuza. Yaani wanao mtaji mkubwa sana wa mashabiki. Ukitengeneza kitu quality lazima utafanya biashara. Sema kuna wahujumu uchumi wengi, wahujumu uchumi wengi sana wanapelekea kuua hivi vilabu.
Wahujumu uchumi
Wahujumu uchumi wale wanaotengeneza jezi feki ndio wanaoumiza hivi vilabu.
tumonao ndani humu kwenye virabu.
Wengi, tena wengine wanakuwa ndani kabisa ni ya system ya klabu, wanakuwa na hujumu klabu. Kwa kama wataweza kuzuia na ikawa mfano, wakapata msaada kutoka kwa serikali, jeshi la polisi likawasaidia, yani ikafanyika mfano mmoja tu, akakamatwa mhusika mmoja akachezea hata miaka 10 jela, ingekuwa fundisho zuri sana. Kusingekuwa na jezi feki. Wewe uweze ukachezea brand ya mtu, unakuja mtu kati ya hela alafu unakuja unatengeneza jezi feki. Yani unamrudisha sana mtu nyuma.
Inakuwa haipendezi.
Haipendezi, inaumiza yani,
Tuje kwenye mchezo wenu, mwamuzi amebadilishwa. Hii kubadilishwa kwa mwamuzi pengine itaweza kuwa favorite kwa upande wa pili au kwa Simba Sport Club. Manake Simba Sport Club mwamuzi ambao alipaswa kuchezesha hii mechi aliwachezesha dhidi ya Horoya na mkapoteza kwa bao 1-0 pale nyingine. Amebadilishwa na mpaka sasa hivi watu hawajajua kwa nini mwamuzi amebadilishwa. Hamna sababu zilizotokea. Pengine hii kubadilishwa kwa mwamuzi kwa Simba Sport Club itakuwa inaashiria kile ile ambacho kicho kinasema na wana Simba wengi kwenda fainali msimu huu.
Mwamuzi kubadilishwa ni jambo la kawaida tu. Yaani mwamuzi ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Dereva anaweza akapata dharura, ukashangaa dereva akabadilishwa akaingia dereva mwingine. Mchezaji anaweza akapata dharura baada ya kuanza yeye akaanza mwingine. Kwa hiyo mwamuzi kubadilishwa ni dharura za kibinadamu. Lipo, wala sio swala geni. Kwa sababu hata yule anayebadilishwa, yule anayekuja anakuja kusimamia sheria zile zile 17. Mimi sitegemei kwamba yule alikuwa anakuja kuzibadilisha sheria au anakuja kufanya madudu ndio maana akaletwa mwingine. Yeyote atakayebadilishwa, yeyote atakayechezesha atakuja kusimamia sheria zile zile 17. Kwa hiyo abadilishwe refa, abadilishwe kocha, abadilishwe yoyote. Mechi lazima ichezwe na mshindi lazima apatikane ambaye atakwenda kucheza fainali.
Steve Barker anaonekana kujiamini sana. Hata leo kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema anakiamini kikosi chake kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Stellenbosch. Anasema anakiamini kikosi chake na Wasauzi watulie, mtu anakufa pale kesho.
Hizo ni confidence anawapa wachezaji wake. Na hata sisi kwa upande wetu kocha anaongea maneno hayo hayo. Lakini kipi kitaamua ni dakika 90. Atakayekuwa na timu bora, atakayekuwa na mechi bora ndo atakayeweza kushinda hiyo mechi. Ni mechi bado iko 50-50 ukiangalia kwa haraka, lakini sisi tuna advantage ya kutoruhusu goli nyumbani. Kwa sababu watu walikuwa wanapiga kelele tumeshinda ushindi mdogo, lakini pata picha jana Al Ahly kashindwa kufuzu kwa margin ya goli moja. Kule alipata sare ya bila bila, jana kapata sare ya 1-1. Katoka kwenye michuano hiyo. Sasa sisi kama kesho tunapata sare aina yoyote au tunapata ushindi wowote au tunapoteza kwa margin ya goli 2-1, sisi tuna advantage ya kufuzu. Mpaka sasa hizi Simba tayari kashatanguliza mguu mmoja. Namna gani ataiendea mechi ya pili? Namna gani atakuwa bora kwenye mchezo ule? Namna gani bahati itakuwa upande wetu, tunaweza kufuzu fainali inshallah.
Kauli ya Ahmed Ally alisema muitangazie dunia Simba Sport Club fainali lazima icheze. Na hapo hapo nikumbushe washabiki wa Simba Sport Club wengi, asilimia kubwa walikuwa wanawalaumu sana wachambuzi ambao walikuwa wanawabeza kwa kiasi kikubwa. Kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaipa asilimia ndogo sana Simba Sport Club kufanya haya ambayo inawafanya sasa hivi. Hawa wachambuzi wanaonekana wako na Simba Sport Club pale South Africa. Pengine uongozi wa Simba baadhi ya washabiki hususan washabiki wa upande wa pili wa Young Africans wakawaombea nyie washabiki wa Simba Sport Club muweze kuungana hata na timu, manake nyie mmekuwa mnaipambania sana timu, ila wale ambao walikuwa wanasema vibaya ndio wameungana na timu kule South Africa. Tuanze kwenye kauli ya Ahmed Ally, kuna kitu gani ambacho kakiona extra kwa wachezaji au siri ni nini sana wana Simba wengi mnajiamini kuwa pale South Africa mnaenda kupata matokeo, wakati mechi zilizopita pale South Africa mlikosa matokeo mechi mbili, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates?
Ahmed Ally anatimiza wajibu wake. Ahmed Ally analipwa kutokana na kile anachokifanya. Ahmed Ally anapata mshahara, anaishi maisha mazuri ndani ya Simba Sports Club kwa kile anachokifanya. Yaani usitegemee kwamba Ahmed Ally atasema sisi tunaenda kufungwa hii mechi. Au usitegemee mshabiki wa Simba atazungumzia kwamba sisi tunaenda kupoteza hii mechi. Obvious. Yaani hata ingekuwa ni wewe ungesema bwana, hii mechi tunaenda kushinda, itangazie dunia kwamba tutakapotolewa sasa atakuja na kauli nyingine, kujikwaa sio kuanguka hivi na hivi, umeshaelewa. Lakini kabla ya mechi lazima kuwe na approaching ya kuiendea ile mechi. Yaani anatimiza wajibu wake. Na kuhusu wachambuzi kuikosoa Simba Sports mwanzo, wanasemaga muombee adui yako maisha marefu ili aone mafanikio yako.
Muombe.
Adui yako maisha marefu, yani afya na umri, ili aje kuona mafanikio yako. Utakapofanikiwa, yeye aliyekukosoa sasa hivi ndo anainamisha sura chini. Sasa hivi wote wanazungumzia positive Simba. Mwanzo walikuwa wanaizungumzia negative. Kuna mmoja alitutoa hadi kwenye ubingwa, mimi sioni Simba ikienda kuchukua kombe kwa msimu huu, lakini anakuja na meza maneno yake. Kwa hiyo kwanza wachambuzi na waandishi wa habari wengi wanatafuta habari itakaowafanya wauze habari zao, wao wapate kiki, wazungumzwe. Kwa hiyo mimi sioni ubaya, wao wanafanya kwa nafasi yao na Simba inafanya kwa nafasi yake. Mthibitishie adui yako kile anachokiamini sicho alichokiamini.
Kwa hiyo ndio maana Simba Sport Club mmekaa kimya, mmetulia tu, mko nao yani kama sio nyinyi walivyokuwa wanasema.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Sisi tumeshiriki haya mashindano miaka 8 mfululizo. Tumefika robo finali 6 ovyo, yani probably current form miaka 6 tunaishia robo finali. Kwa hiyo yale machungu ya kuishia robo finali pengine ikawa faraja, pengine ukawa ni mwaka wetu na ukawa mwaka wa kumbukumbu, mwaka wa historia, mwaka wa kujengewa watu masanamu, mwaka wa kuandika orodha ya wachezaji walioweka historia toka dunia imeumba.
Mwaka
Kwa nchi ya Tanzania ndo klabu ya kwanza Simba Sports kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania. Yaani pengine ukawa ni mwaka wa kukumbukwa milele na milele, na ni mwaka ambao pengine wamama wengi wajawazito, mashabiki wa Simba Sports wakazaliwa watoto wenye majina mengi sana ya Simba Sports.
ya wachezaji wa Simba.
Usione wakina Mpanzu baada ya miaka miwili mitatu watoto wengi wakawa wanaitwa Elie Mpanzu. Usishangae baada ya mwaka mmoja miwili wakina mama kujifungua watoto wakawa wanaitwa Pinpin Camara, kwa sababu anaishi ile historia. Akimuita Mpanzu, wewe nenda dukani, kwa nini mtoto ulimuita Mpanzu? Anakushushia kile kilichotokea mwaka huu. Kwa hiyo pengine ukawa ni mwaka wa kukumbukwa milele na milele kwa Simba Sports. Sio kwamba tutaishia hapa, sisi tutaimarisha timu yetu na pengine ikawa ndo mwanzo, au pengine ndo tumefungua njia kwa mataji mengine kuja, kwa klabu nyingine za Tanzania kufanya vizuri, lakini inakuwa ni legacy imeachwa ambayo haiwezi kufutika ndani ya mioyo ya Tanzania. Tuiombee sana Simba Sports, tuiombee muda na afya wachezaji. Likitimia hili watakuwa wamefanya jambo kubwa sana. Yani Furaha yake na kumbukumbu yake ni kama zile sherehe za kuleta uhuru wa nchi hii. Yani likitimia hili, yani thamani yake ni sawasawa, yani kama nchi imepata uhuru sasa. Kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunaliishi na kulifikirika kwamba haliwezekani. Wakati Mo Dewji analizungumza hili, baada ya miaka 5 Simba ndo itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania, alionekana kituko. Yani ni kitu ambacho imagination, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini sasa hivi kila mtu anaona kwamba da, ujamaa alichokizungumza pengine kinaenda kutimia. Yani obvious huwezi ukawa mtu unayemshauri rais wa South Africa kwenye masuala ya uchumi, unayeitwa kwenye vikao vya uchumi nchini Nigeria, alafu ukashindwa kuona mwendeleo au uwekezaji wako utakuja kuleta athari gani. Ni tajiri ambaye kijana mwenye maono ya mbali sana. Ni yeye aliyetuambia Ali Salimu ni kipa mzuri, Manula ni kipa bora, lakini tunahitaji kipa bora zaidi. Na msimu ulivyoanza tukaletewa Kamara. Ni yeye huyu huyu aliyetuchorea ramani, bwana twendeni huku tutafika, na pengine tukafika nchi ya ahadi. Yaani ni kiasi cha kushinda mechi tatu tu, Simba akaweka historia ambayo itakumbukwa milele na milele.
Mechi tatu tu Simba anaweka historia.
Yaani kuanzia hapa tulipo, Simba akishinda mechi tatu tu anaweza akaweka milele, yani rekodi historia milele na milele. Kikosi kitakachokuwa kimeshiriki msimu huu kitakumbukwa vizazi na vizazi.
Hapo hapo Simba, kama Simba akienda fainali la kombe la CAF Confederation, pengine hata makombe mengine atayaacha na hata hizi alama tatu atawapa, mtawapa tu.
Nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui au thamani ya hili kombe. Yanga ni bingwa wa kihistoria nchi mara 30. Achukue miaka mingine 30, sisi tusichukue kombe lolote. Achukue miaka mingine 30, yani awe bingwa wa kihistoria mara 60. Sisi tuwe tumechukua mara 28 hivyo hivyo, tuwe na kombe la kafu moja tu. Hana atakachotutambia mbele yetu.
Thamani yake yote hiyo.
Thamani ya kombe la hili la kafu. Achukue makombe tena mengine mara 30, yani awe bingwa wa kihistoria mara 60 wa nchi hii. Sisi tuwe na kombe moja tu la kafu. Klabu ya kwanza Tanzania toka dunia imeumbwa kuleta kombe la kafu nchini Tanzania. Hauna cha kuongea.
Kumbe na wenyewe walikuwa na haki ya kuwatambia na zile medali zao.
Kuimba kupokezana ilikuwa inatuuma, lakini utafanyaje? Jitihada hazishindi kudra. Lakini sasa ni zamu yetu sisi kuimba. Na mara nyingi anayeimba mwisho anakuwa anaimba sana, kwa sababu wasanii wote washapita, washaimba. Kwa hiyo ni wakati wake wa kuimba. Umeshaelewa? Na huu ni wakati wetu. Kwa hiyo sisi tunatumia nafasi yetu. Sio kwamba wao wanafurahia au kwamba wanaposema kwamba South Africa hatutoki, wanajua ubora na uimara wa timu yetu. Tunaweza tukamtoa Stellenbosch hata akiwa kule kwao, lakini ni lazima onge vile, kwa sababu wataweka wapi sura zao. Sasa hivi sisi tukivaa jezi za Simba, tukivaa kofia za Simba, tunaonekana tunajidai.
Kipaji za Simba.
Tunaonekana tunajidai. Kumbe ni kipato tu huleta majivuno. Wewe umevaa tu kwa furaha yako, mtu anakuona unajidai. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na wakati, na pengine inshallah ukawa ni wakati wetu.
Chamou Karaboue alipata majeraha ila yuko fit kwa ajili ya mchezo wa kesho. Pengine Chamou Karaboue utakuwa ni mzani wake mwingine kumpima kwa kile ambacho alichokiendeleza kwenye michezo. Tumeona mchezo wa Al Masry alivyofanya vizuri, naona na huu mchezo utakuwa ni ungo ya mwisho, karata yake nyingine ya kumpima Chamou Karaboue, manake za ndani inasemekana Simba Sport Club wanataka waongeze center back pale mmoja.
Siku zote nikwambie kwamba kitu kimoja, Simba wamefanya jambo moja sana zuri kumtafuta yule Medley Scouting. Anafanya kazi yake vizuri sana. Katika sajili zote za Simba Sports msimu huu, zote zimefanya vizuri. Yaani ingawaje wengine wanapata ushindani wa namba, lakini akiingia huoni pengo kubwa kati ya yeye na yule aliyetoka. Chamou Karaboue si kama mbaya, lakini ili uwe mzuri watakiwa ulete mpinzani wako ambaye atakaye kufanya mimi nikiteleza tu namba nimepoteza. Chamou Karaboue mwanzo wa msimu alionekana bado ni mzito, bado haendani na mfumo wa timu, lakini alipoumia Che Fondoh Malone ameziba nafasi yake vizuri sana. Hakuna pengo. Hata ukiniambia mimi leo kati ya Chamou Karaboue na Che Fondoh Malone wote wazima, nani aanze? Nitakwambia tuendelee na Chamou.
Tuendelee na kwa nini?
Tuendelee na Chamou. Amecheza vizuri, hajaharibu. Lakini ukiniambia ya Che Fondoh Malone Katika kila mechi aliyokuwa anacheza alikuwa anafanya makosa yale ya kibinadamu, anatoa assist, anajifunga na yani ni kitu ambacho kwa Chamou hatujakiona. Na kama ni kweli akija yuko form, sio kwamba atarudi moja kwa moja first 11. Lazima mshawishi tena kocha, mimi nataka, nimepona, nataka kucheza. Yani ndo professional mchezaji wa kimataifa yoyote anapopata nafasi ni lazima mthibitishie mwalimu kwamba hukunipanga kwa bahati mbaya. Na sio kwamba mimi sijui, bali ni wakati wangu ulikuwa bado. Mchezaji anapokuja mgeni, na hasa wanaotokea mataifa, wakija huku lazima wazoee hali ya hewa ya kwetu, wazoee vyakula, wazoee mazingira, wazoeane na wachezaji, wazoeane na timu. Ni inachukua muda. Wapo wanaokuja direct, anatoka huku akaingia huku akaklik, lakini wapo wengine wana struggle. Wengine ligi kabisa inawashinda, anaamua bwana, mimi maisha yamenishinda, na kama sio yeye kuondoka kuomba kuvunjiwa mkataba, yeye mwenyewe klabu inaambia bwana, kutokana haujakizi viwango vyetu, we nenda. Lakini sio kwamba mchezaji anapenda kufeli, anajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini jitihada zishindi kudra.
Tumalize na hili. Kesho mtu anakufa goli ngapi?
Mimi sijabezi sana kesho mtu anakufa goli ngapi, lakini kesho Simba anashinda.
Kesho Simba?
Kesho Simba anavuka. Nikisema kushinda ina maana ni lazima ashinde, lakini hata akipata sare, hata tukipoteza goli 2-1 Simba na mimi nikwambia kesho Simba anavuka.
Kesho Simba?
Kesho Simba anavuka.
Kitu gani kinachokupa jeuri ya kusema kesho Simba anavuka?
Swali zuri sana. Wale watakuja kwa ajili ya attack minded. Kwanza wapate goli moja ili mzani uwe balance. Alafu baada ya hapo watafute goli la pili ili mechi wao washinde. Ikishindikana twende kwenye penati. Lakini wakati huo huo wakitafuta goli moja, wanatakiwa wao wasiruhusu goli. Yaani kama sisi tunatangulia kupata goli au tunachomoa goli ambao wao wametufunga, wao wanatakiwa wapate goli la pili. Yaani 2-1, 2-1 hawapo. 1-0 ni sare, hiyo mechi inaenda penati. Kwa hiyo sisi tukipata goli moja wanatakiwa washinde tatu ndio sisi tutoke. Na mimi sioni beki yao akituzuia sisi tusipate goli.
Beki yao ile ambayo mliona hapa Zanzibar.
Hata kama hatujaiona, hata kama kuna mabeki ambao hawajacheza, wamefichwa silaha zao ambazo wanazitegemea wakazitumie kule. Kuna goalkeeper yule mzungu hajacheza, hata acheze nani, mimi sioni akituzuia sisi tusipate goli.
Maneno haya Mwarabu.
Na kuhakikishia mimi sioni, kwa sababu ukikimbiza mwizi ukumbuke kufunga mlango wako. Je, una kufuli zuri la kumzuia mwizi Elie Mpanzu asikuibie? Una kufuli bora lililo imara usimzuie, usimzuie kibaka Kibu Denis asipite na mali zako? Una kufuli imara linaweza kumzuia Jean Shawa asilete madhara? Sijui umeelewa vizuri. Watacheza, watashinda, lakini watatoka.
Watacheza, watashinda, lakini hawavuki.
Watatoka kwenye mashindano.
Okay, shukrani.
Karibu sana.